Godha tena na ni kugodha kugodha. Lazima tuongelee hii mambo yenye Ruto anatuuliza njia, ati njia ya kwenda kwao ni gani? Ruto, njia ya kwenda kwenyu Sugoi ni rahisi. Enda pale tu CBD. Utafuta tu gari. Akina Molo Line akina nani? Uulize njia ya kwenda kwenyu ni wapi? Juu unaona unauliza Wakenya unataka kuenda aje kwenyu nyumbani. Bado hujajua kuenda kwenyu nyumbani. Tumeamua kukuambia uende lakini wewe hutaki kutoka. Wacha kutupima. Wacha kutupima buda. Ama ndugu, ndugu. Cha tukuambie, sijachoka kukuambia ni one term. Mimi ndaendelea kukuambia ni one term ndugu. Ama jamu. Unasikia? Ama jamu. Si atu mnapima na wewe. Hiyo swali unauliza, hiyo swali ni ya watoto mwenye ako nini? Ako baby care. Mwenye ako baby care hiyo swali. Unasikia Zakayo? Hiyo ni swali ya mse mwenye ako baby care. Hiyo swali mimi hata naweza shangaa sana. Uenda tu Sugoi manze, enda Sugoi. Umedi kwako tu. Juu kwenyu ni Sugoi. Hakuna place ingine kaa kwenyu si Sugoi. Uende ukalime, ulime hizo kuku zote zenye umeishi kutudanganya ndio zimekupatia kichela. Hakuna kuku yenye imekupatia kichela bro. We ni dingo, we ni msee wa kuchai. We umeishi kuchai mali za watu tangu muishi kwa university. Watu wote wenye wameishi kwa university wameishi kulia jina yako, kulia jina yako tangu ingia kwa YK20 sijui what wakati wa Moi. Wewe umeishi kuwa dingo. Wewe umeishi kuwa dingo maisha yako yote. Wewe ni dingo dingo. Kuchafua kuchafua. Hakuna kitu yenye unatusaidianga nayo. Saizi mraia inalia jina yako, kulia jina yako. But umati hujawahi matwa na hizo story. Wewe cheki wakati wenye majenzi wametokea 25, umewamalo kuwa malo tu. Umewagenyesha one by one. Na saizi unatokea hii karagosi yako Murkomen unakuja kuiambia, iambie mraia, aiambie huyu hawa wana polisi shoot and kill. Ati watu made, watu wena hizo mahindi. Hakuna kitu kingine tutakuwa tunabonga tukiwa tunauliwa na mahindi. Hata sisi tulikuambia ka Gen Z tuko ready. Ka Gen Z we are ready. Hata uliona tumetokea mpaka na majeneza. Hatumati, tuko ready kwenda futi 6. Tuko ready kugenya. Kwetu si mbali bro. Kwetu ni hapa Murang'a. Nasikia ndugu, kwetu ni hapa Murang'a. Kandara. Niko tayari uende unipeleke pale futi 6. Siwezi mata ati na wewe. Ruto, unasikia? Ama ndugu, acha nikwambie ndugu. Wewe angalia Kenya, Wakenya wanakulilia. Wao acha kujiuliza maswali. Wakenya wanalia utoke. Wakenya tulia tuendelee kukaa. Wakenya tunalia utoke. Wamocho bro, wamocho. Wamocho ama uzege. Unasikia? Zega. Wacha kutuambia ufala yenye uko nayo. Atumbatu na hiyo ufala yenye uko nayo. Unasikia? Hatuwezi kuwa tunanako na hizo ufala. Sisi tunataka wasio wananako maisha yenye tunapitia. Hii regime maisha yenye inapitia. Msee amesoma kwa chuo, amepiga mbuku. Hakuna kitu yenye amepata wera. Hakuna mboka yenye amepata. Mimi nakuambia utawamocho. Umebakisha miaka mbwegze na 7 tunakuongojea ama jamu. Hii mwezi yenye tunaingia jamu tunakuongojea. Na tuko ready uzege manze. Si tuko ready uzege kuzega. Unasikia? We damu zenye umemwaga, zenye umefanya majenzi wamegenya. Aya, hata tunaona ni kaa chakula tu saa hii. Sasa hizi zimekuwa ni kaa chakula. Biology hata unaona tumeshaanza kuziwacha. Na unacheki hizo mita mbili zenye unapatiana. Mroko wangu wako hapa hivi Kandara, Murang'a, umpate hizo mita mbili. Unasikia? 7 niko ready. Ama hiyo date 1 manze, hiyo siku jamu niko ready. Hizo mita mbili patia budangu ama mroko wangu. Unasikia? Uwapatie. Uwapatie hizo mita mbili zenye unapatiana. Because hiyo ndio imekuwa justice ya hii Kenya. Hiyo ndio imekuwa hii justice ya hii Kenya. Ama msee asipelekwe ndonyo. Instead msee apelekwe ndonyo, imekuwa ni mita mbili zinapatianwa. Mita mbili ndio zinapatianwa tu venye wanataka. Na wazazi wetu wanalia kulia. Majenzi wana mawera, majenzi wana yeni wera, wana mboka, lakini hii Kenya bado tunasema justice ati kuna msee ameshalipwa asifu Ruto. Unasifu Ruto wa nini? Unasifu aje huyu ndugu? Unamwaje kusifu huyu ndugu? Tu unamsifu aje na poverty yenye iko hii Kenya ni kubwa. Poverty, njaa. Njaa ni kubwa. Angalia watoto wenye wako nini? Angalia watoto wenye wako Garissa, wanasomea chini ya miti. Chini.
Na hakuna kitu yoyote, na bado huyu Zakayo hii taksi zetu zote anaendelea kukula na tumbo zake, na kuna watu wanalia kiunenge kule, watu wanaendelea kulia kiunenge, hakuna mazuri yenye inapatikana kutoka huko. Na mimi naendelea kumwambia ni siku jamu ama one time, sikumati na sitawama hata wewe ni nani. Unasikia? Utakuwa ukizega njia yako, usikuwa unaulizia wasee ati njia yako ni gani. Njia yako ni kuzega, na hiyo ndio tunainakuo. Unasikia? Tunanakuo uzege, hatumati na stori zingine zako. Unasikia? Wacha kutuuliza ujinga wa mtoto wa pre-unit ama mtoto wa nursery. Hiyo ujinga, mtoto wa nursery hata anajua wewe mwenyewe unafaa kuwa unawamo chokizega. Unasikia? Ukiangalia Sugoi na road ya kwenda kwenyu ni Nakuru Road. Hiyo ndio rotejo ya kwenda kwenyu, hakuna rotejo ingine kama sio hiyo. Na tunakuambia tutakuwambo tu. Tutawakuambo tu walai. Unasikia? Tutakuwa tukikuambo tu na nyuma ukizega. Hiyo ndio kitu yenye itakuwa. Na vichela za waraia manze. Ujue hiyo kichela yenye uliiba ama zile nini mukuchu. Mukuchu zenye mlishika mkapatia magunsi waharibu biashara za wenyewe. Ionekane ni majenzi wanaharibu. Akina Kimani Ichung'wah amfanyi the reality. Amfanyi reality ya Wakenya. Tuliona Kenya mlifanya Kikuyu, tuliona Kenya ilifanyika na hii macho. Tuliona na tulikuwa tunalola, tulikuwa tunalola vizuri sana. Tulikuwa tunalola kulola. Hakuna kitu yoyote ilikuwa inatusumbua. Tulilola kulola na tumati. Tunajua hao magoons walipatiwa mukuchu waende waharibu police station, ionekane ni majenzi. Unawaharibu mandai. Na mbona kama ni hivyo, wachana tubonge ukweli. Kama ni hivyo, wachaneni tuulizane. Kama ni hivyo, kwa nini hawa wasee au magava wa huko Kikuyu, kwa nini ndai zao hazikuwa pale? Na hao watu ni watu wenye wanakuanga na mandai. Tuongeeni tu kweli, kwa nini na wanakuanga na mandai zao pale? Hivyo tu ilikuwa ni police station inachomwa na mandai za GK, lakini zao wasee ndai zao hazikuwa zinachomwa. Ndai zao magava wenye huko huko ndani ya hiyo police station hazikuwa zinachomwa, hazikuwa zimewekwa leo, hazikuwa zimewekwa hiyo day, lakini hizi zingine zimewekwa ndio kuonekane ati Gen Z ndio inachoma. Kimani Ichung'wah, tunajua evidence zenye ulikuwa unaficha. Wewe unaficha labda kuna ng'ondo iko pahali ulikuwa umegrab, ndio huko unataka ijulikane. Ndio ulikuwa unasema hizo manini zichomwe zote. Ndio ukatuma hao magoons, ukawajenga kichela, ukawapatia mukuchu. Hizo ndio vitu zenye ulifanya. Alafu hapa back to jiji. Tena hapa kwa jiji, Sakaja ndio alicheza na magoons. Yeye ndio alilipa magoons. Hakuna haja tu tuendelee kudanganyana. Hao magoons ndio walijengwa kichele, waende waharibu nini? Waende waharibu CBD. CBD venye iliharibiwa mabiashara za wasee. Majenzi mnajua namna nako. Biashara sisi hatujai haribu biashara ya msee. Hatujawahi enda kuchai kwa biashara ya msee. Tunajua hizo biashara ni wazazi wetu. Lakini kuna wasee wanaenda kuchai mpaka kwa mabizna za wazazi wetu. Imagine. Lakini wachaneni bado niwaambie tena igava. Pale hivyo Quickmart. Pale hivyo Quickmart OTC. Tunaongea OTC pale. Ile nini Quickmart. Pale hivyo wasee wenye waligenyeshwa ilikuwa majenzi. Hizo ni mabodi zilienda zikokotwa kule nini hapa town, zikaletwa pale hivyo OTC. Ndio zikawekwa pale ndani, tuanze kudanganywa. Na unasikia mwenyewe anasema ati hakuna bodi, hakuna mamili ziko pale ndani. Wallahi kama jenzi wako akurudi, jua alikufia pale Quickmart. Mzazi, kama jua mtoi wako akurudi, jua alikufia Quickmart wallahi. Wallahi bilahi. Jua mtoi wako alikufia pale wallahi bilahi. Na wachaneni niwaambie ni ukweli. Hii gava itakuwa ikitupima. Imekuwa inatupima uzazi, inatupima uparaganta bana. Hawa sio watazega, hatutakuwa tukiwa naku. Watakuwa kitu naku akitukulisha ufala. Hii design yenye wanatukulishanga maufala imeshaanza kuingia mpaka ubraganatas, waanze kutukula ufala ndani. Ruto, najua huoni generation imeamua kuwa na uchungu sana na hii ujinga hii gava yenye iko. Na bado kuna watu wanaongea ujinga akina Murkomen, ati shoot and kill, ati shoot and what? Manze Murkomen, endo upime hiyo akili yako. Mimi naona tabia yenye umeanza kubonga, tabia yenye unabonga, au angalii generation inalia juu ya nini? Murkomen, wacha nikuambie, hii kitu yenye unajifanyia utakuwa ukienda futi 6. Kuna wakati utakuwa unaenda futi 6 na najua sajau mota. Hii utakuwa ina moto manze.
Hatutakuwa tukibanta, hatutakuwa tukibonja stories zingine ati story ya Murkomen sijui nini. Murkomen atakuwa ameenda futi 6 na Saja atafanya hivyo. Saja si mse wa kumata ati na watu kama nyinyi wajinga. Saja anajua watu kama sisi wenye tunalilia rights zetu, watu wenye walikufa wakifuatia the good rights of this Kenya. Na nilisema nitaishi kuwa kama Mau Mau na sitawahi ati juu ya watu, nitapigana kupigana mpaka until death. Na nilisema hivyo, na ninawaambia mtazega ama mtaboto, mtaenda mkiendanga hata wanaku. Hakuna wase wenye tutakuwa tunanakuigava, hakuna watu wenye tutakuwa tukigava na tunasema one time ama one jamu jamu ama one jamu. Hakuna stori zingine tutakuwa tukiongea, stori za Ruto. Na Ruto mmwambie, nimemwambia ni malenge, yeye ni malenge, simati na stori zake, eh? Utakuwa ukitembea kutembea, utakuwa ukitembea na njia, tunakuambia date 17 saba saba, ama hii siku jamu utakuwa ukienda hiyo siku jamu utakuwa ukizega. Hizo ndio vitu zenye tumebakisha kukuambia. Na namba yangu ukitaka kunitrace ama wewe ni nani, 07 98 04 2504. Siku naku naitwa Kagikuyu Godha tena siku zote na uzege.